Tunataka Kenya baada ya tarehe 9 mwezi wa 8, mtoto wa maskini mwenye baba yake hajulikani, hata ukigoogle kwa mwaka mzima huwezi kupata jina ya baba yake, anaweza kukaa kwa meza na matajiri waongee mambo ya nchi yetu. Tukiwa Nairobi kupanga mambo ya Kenya, lazima Mturkana awe hapo hapo. Hatutakubali tena ati watu wa Nairobi wapange mambo alafu kwa kuja hapa waambie Waturkana tumeamua. Mumeamua na nani? Lazima nyinyi pia muhusike kwa haya mambo. Hiyo ndiyo Kenya tunaleta. Kijana anachukua pikipiki ya shilingi 120,000. By the time anamaliza kulipa, amelipa muuzaji 300,000 ama saa zingine hata zaidi. Katika Hustler Nation tutaweka Hustler Fund. Kama kijana unanunua pikipiki ya 100,000, ile pesa utarudisha ni hiyo 100 na utaongeza 5,000 peke yake ya gharama ya hiyo administration. Akina mama mkienda kuchukua pesa ya biashara, hatutakuwa na Shylock tena. Shylock wakati wao umekwisha. Fuliza ambayo MKIFULIZA hiyo pesa, hata tukiwa hapa leo nikisema wacha nikutumie 500, utasema usiweke kwa hii namba, weka kwa hii ingine, kwa sababu hiyo ingine imezama na Fuliza. Na mnajua Fuliza, ukiweka pesa kwa Fuliza hiyo unafuliza, inaenda kwa mfuko ya Uhuru na familia yake. Hao ndio wanahangaisha Kenya. Maisha ya Mturkana na maisha ya Mkikuyu na Msomali na Mjaluo na Mluhya ni maisha sawa. Hakuna njaa ya Mturkana, hakuna njaa ya Mkikuyu, njaa inatuuma zote. Kwa nini mupigie Kenya Kwanza kura? Angalia muhula wa kwanza wa Uhuru Kenyatta, walikuwa na Ruto wakaendesha nchi. Wakati tulienda kura ya 2017, mafuta ya gari ilikuwa shilingi 85. Tangu Uhuru wasalimiane na huyo mzee, sasa unga imegonga 250 kwa paketi ya kilo 2. Mafuta imegonga 160. Hata kwa miaka 40 kwa historia ya Kenya, bei ya chumvi pia imepanda. Na ukiuliza Raila anakuambia yeye akiingia kwa ofisi atafanya yale yale Uhuru anafanya saizi. Kwa hivyo atapandisha bei ya unga, ataendelea kupandisha bei ya mafuta, ataendelea kurundika madeni ya nchi, ataendelea kudharau watu vile Uhuru anatudharau. Mama, wewe ukienda kwa Uhuru mwambie ulilala njaa, ye hajui kulala njaa ni nini. Ukimwambia ulilala njaa atakuuliza kwa nini ulikataa kula. Hajui ya kwamba watu genuinely hawawezi kupata chakula. Hii ndio lazima tubadilishe. Ukiuliza Ruto amewahi kulala njaa, amewahi kulala njaa. Ukiniuliza mimi kwa miaka 16 ya maisha yangu ya kwanza sikuwa na kiatu. Tunajua, tunaelewa inayomfinya mwananchi wa kawaida. Mimi hasa Weta wa Ford Kenya, 2013 tulizunguka hapa na huyo mzee wa kitendawili, kweli rongo? Tukarudi 2017 tukisema NASA huyu, NASA huyo, sijui NASA nane. Kumbe mzee mwenyewe amenaswa na Uhuru, amewekwa kwa box. Sisi tukaona siasa ya udanganyifu, siasa ya utapeli lazima tuimalize Kenya hii. Ndio tukazungumza na ndugu yetu Ruto, na ukiangalia historia ya Ruto, Ruto has no history of betraying people. Lakini ukiangalia historia ya mzee wa kitendawili, alihangaisha Moi, akahangaisha Kibaki, akahangaisha Uhuru mwenyewe, akahangaisha Ruto, akapiga Weta teke, akatusi Mudavadi, akatusi Duale. Hakuna mtu Tinga hajakanyaga, hakuna. Hata si walitembea na huyu Nanok, Wakisema chungwa moja maisha mzuri, chungwa ikaingiwa mdudu ikapasuka. Nanoga akaonea mbali akasema hii ni moto ya kuotea mbali. Akakuja kwa kikundi ambacho wanadhamani watu.